Popote pale ambapo unaendelea kututazama na kutufuatilia, hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Simba imefafanua hali ya Shomari Kapombe, Aishi Salum Manula, Clatous Chota Chama pamoja na wachezaji wengine kuelekea mechi ya Jumamosi kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo itapigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini tumeweza kuzungumza na kocha Pablo Franco Martin kuweza kujua kwamba ni kipi ambacho wako nacho kwa ajili ya mchezo huo. Naweza kusema ameweza kukiri kwamba hakuna namna, lazima ushindi wa hii mechi uweze kupatikana. Lakini meneja wa Simba wa mawasiliano Ahmed Ali amezungumza nasi na kuweza kusema Aishi Salum Manula aliyeumia vidole viwili vya mkono wa kulia amefanya mazoezi, lakini si ya kudaka mpira bali kuchezea tu mpira kwa miguu. Ataanza ya kudaka maana kidonda chake kinaendelea vizuri. Kwa Shomari Kapombe ambaye anasumbuliwa na nyama za paja, siku mbili hizi hajafanya mazoezi, labda anaweza kufanya siku ambayo itaweza kuwa mbeleni mwake, anaweza kuanza hivyo. Tunategemea pia kwenye mechi huenda akacheza, maana majeruhi yake hayakuwa makubwa sana. Lakini akaongezea kwamba Erasto Edward Nyoni naye yuko fiti na anakiwasha kweli kweli, kwa hiyo atakuwepo katika mchezo huo kwa ajili ya kuingia katika kile ambacho amekuwa kikitarajia. Lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama amekwisha kuanza mazoezi ya peke yake, ila huyu itategemea na maendeleo yake zaidi hadi siku hiyo. Lakini kwa ufupi anaendelea vizuri tofauti na mwanzo. Alipewa mwezi mmoja kuwa nje, lakini ikiwa ni maana ya pamoja na siku za matazamio ya afya yake. Habari ambazo tunazo kwa sasa ni kuhusiana na kwamba uongozi wa Simba umekaa kikao kizito na benchi la ufundi wakilitaka lifanye kila jitihada kuhakikisha wanaifunga Yanga na kutinga hatua fainali za michuano hiyo Jumamosi. Habari zinasema juzi Jumatatu, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alisafiri hadi jijini humo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye mambo ya utawala, lakini kitu cha kwanza kukifanya ni kukutana na benchi la ufundi chini ya kocha Pablo Franco Martin. Imeelezwa kuwa matokeo wanayoyapata kwenye ligi ni wazi yamewakatisha tamaa ya kutetea ubingwa wao kutokana na watani wao wa jadi kuwa na pointi 63 huku wao wakiwa na pointi 51. Wote wamebakiwa na mechi tano. Habari zaidi zinadai kuwa kikao hicho kilichukua muda mfupi au muda mrefu zaidi ya saa 2. Msisitizo ulikuwa ni mechi hiyo ambayo wanaitolea macho, kwani wakikwama basi msimu huu hawatakuwa na kombe kubwa bara ukiachana na kombe lao la Mapinduzi. Alipoulizwa Ahmed Ali kuhusiana na hilo, alikiri kuwepo kwa kikao hicho. Ni kweli CEO alikutana na benchi la ufundi na kuzungumza nao mambo mbalimbali, hasa kuelekea mchezo huo wa Jumamosi wa Azam Sports Federation Cup. Ndiko hasa ambako matumaini yetu yalipo kwa sasa hivi ni kutaka kuhakikisha wanashinda. Amemwambia kwamba kwa ushindi upatikane, hivyo wao kama wataalamu wa benchi la ufundi wana kila sababu ya kupambana kuhakikisha ushindi unapatikana, maana huo ndio ubingwa pekee tunaotaka kutetea msimu huu na si vinginevyo. Simba ina uhakika wa kushiriki michuano ya kimataifa inayoanza mapema mwezi Septemba mwaka huu, na tayari wameanza kufanya usajili wa maana kwa ajili ya kuleta kilicho bora na kufikia malengo ambayo wako nayo. Lakini pia ikumbukwe miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiwatazamia ni Moses Phiri Adebayo na baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kufanya mazungumzo ya awali kwa ajili ya usajili wa dirisha kubwa ambalo linatarajia kuanza mara baada ya ligi kutamatika. Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuzipata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV.